Hello my good people, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaenda kuwaelezea jinsi gani naenda kupika vitumbua vitamu kwa njia rahisi na ambayo haichukui muda kabisa. Karibuni sana. Kwanza kabisa huo ni mchele ambao nimeuloweka. Hapo ni usiku, muda ambao nahitaji nataka nikalale, naloweka mchele wangu kama hivyo, naufunikia vizuri kwenye sufuria, bakuli au kitu chochote kile unaweza ukatumia. Mimi nimetumia hiyo, nimefunika hapo vizuri kabisa. Okay, sasa hapo ni asubuhi. Nimeandaa vitu vyangu kama unavyoviona, na huo ni ule mchele wangu wa jana usiku, ule uliolala mpaka asubuhi. Na hivyo ndio vifaa vyangu ambavyo nitaenda kupikia vitumbua vyangu vya leo. Vitumbua vitamu, laini na rahisi sana kupika. Huo mchele mnauona kama hivyo umesha kuwa umeingia maji vya kutosha na umeloanika. Hivyo ni sukari, naenda kutumia sukari. Kabla sijaendelea, naomba msisahau kusubscribe hapo chini, pia kubonyeza hiyo alama ya kengele ili kupata notification ya vipindi vyangu mbalimbali ambavyo nitakavyoposti. Okay. Tuendelee. Ili nibaki na mchele wangu kama mnavyoona. Nitakuja kuwaonyesha vifaa nitakavyovitumia hapo mbele kwenye picha, maana mtajiuliza hichi ni nini, hichi ni nini. Vyote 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 naenda kuwatajia. Hapo nachuja kwanza mchele wangu. Nauchuja vizuri kabisa na chujio, machujio lolote lile hata dogo kama unalo ni sawa. Naweka zangu kwenye blender, naweka sukari, hiyo ya kwanza sukari, hizo ndio ingredients. Mchele, sukari, hiyo inayofuata ni nazi. Jamani, mimi nimetumia Azam, zile nazi zile vile vya vipakti mbili, nikaongeza na maji kidogo. Hiyo ni iliki ya unga ndio naenda kuitumia hapo. Na hiyo inayofuata hapo ni kijiko kimoja, nusu kijiko cha amira, nusu kijiko cha iliki, nusu kijiko amira. Unaweza ukaamua, inategemea na wewe unapika kiasi gani. Hapo unavyoona nimeenda kuiblend kwa sababu mchele tayari umeshalainika na ni mlaini. Kwa hiyo una blend tu ndani ya kama dakika 15 na mchele wetu utakuwa tayari. Kwa hiyo kama una blender nyumbani, kama una blender kama hiyo au ya mkono, unaweza pia ukaitumia ya mkono, sio lazima hiyo. Unaweza pia ukasaga unga wako wa mchele, sio lazima utumie blender. Kwa sisi ambao tunapika mara moja moja ndio tunaweza tukafanya hivyo. Lakini kama mtu ni unapika ni mara kwa mara, unaweza ukasaga mchele wako ukawa nao ndani unga. Huo ndo mchanganyiko wangu, na hapo umekamilika. Nimesha ublend, unakuwa kama hivyo. Umekuwa mzito kidogo, lakini nitaweka hivyo hivyo. Then ndio huo hapo. Then nitaufunikia. Nitaufunikia kabisa kama baada ya nusu saa mpaka dakika moja. Dakika 45 mpaka saa moja, inategemea wewe mwenyewe unaonaje. Haya, na huo ndo hapo nimefunika ili nisubirie saa langu limoja. Okay, baada ya muda muda naenda kuwasha jiko langu. Hapo nusu saa inakuwa imeshapita. Kwa mimi kwa kweli niliweka nusu saa. Nusu saa imepita, naenda kuwasha jiko langu hapo.
Safi kabisa, naweka chuma changu kwenye moto. Kipate moto jamani, kipate moto kabisa, ndo kinaivisha vizuri na haraka. Weka chuma chako jikoni kiweze kupata moto kama hivyo. Then naenda kufunua, mnaona jinsi ilivyoumuka, ni ile amira tuloweka, umeumuka, uumuke kama hivyo. Na ukoroga ni mzito, lakini hapo mimi nitaenda kuongezea, kuna kitu ile ile nazi ile ilibaki ile vidude. Kwa hiyo ukiwa unafikicha kule ndani yale maji maji yake yale ndo naenda kuweka yalibaki. Kwa hiyo nimeweka, sorry kamera ilikuwa off, nimeweka. Kwa hiyo mchanganyiko wangu ukawa hivyo. Yeah, na huo ndo mchanganyiko wangu ambao nitaenda kupikia vitumbua vyangu vya leo. Simple, simple sana. Na itumii dakika, yani mimi nimeamka tu pap, nikasema hebu nipige mswaki nimalize niende nikafanye hivi vitu, nikatoe huo mchele wangu. Chuma changu kimeshapata moto kama unavyokiona hapo. Sasa kinachofuata ni kuanza kuweka mafuta. Naweka mafuta yangu kwenye kila kijinano changu. Hizo sehemu ziko saba. Kuna zile pana ambazo zinakuaga ziko nyingi. Mimi nimeamua nataka vitumbua viwe vinene, nisipike, yani nipike vichache, lakini watu wakila wanashiba. Kwa sababu hivi vitumbua mimi nimekula viwili tu, yani ni hoi. Kwa hiyo ukitumia pani hii vitumbua vichache tu vinafaa, kwa sababu vinakuwa ni vitumbua vikubwa. Hapo naenda kuweka mchanganyiko wangu kwenye pani yangu, naweka, napimia mwenyewe natakaje, na hicho kijiupawa hapo ndo natumia kuchotea na kuweka. Sorry, na mwaga mwaga. Hii ndo mara yangu kama ya pili hivi kupika hivi vitumbua. Sijawahi kupika vitumbua, hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilishapika mwaka jana, mara ya pili ni leo. Kwa hiyo na share na nyinyi kile ambacho nakifanya. Hapo mnaona, siogope kuchafua. Hata kama ukichafua unakuja baadaye unafuta. Unarudi unafuta, kwa sababu hivyo vidude tayari vinakuwa vimesha kauka. Usifute hapo hapo kwa sababu utachafua jiko. Subiri tu vikauke, then unaanza kuviondoa. Unaviondoa pole pole kabisa. Kama hivyo mimi ninavyotoa, inakuwa tayari imesha nanilia. Kwa hiyo unavitoa. Kama unavyoona nilikuwa navigeuza, unavigeuza na unakuwa unavirotate ili visiwe vinaungua, unajaribu kuviangalia. Ila moto pia unatakiwa uweke tu wa wastani, usiweke mkali sana kwa sababu vitakuwa haviivi ndani. Kwa hiyo unakuwa tu unavigeuza, na ukigeuza kama ulikuwa hujaweka mafuta mengi wakati unaweka, unaongeza mafuta. Lakini kwa mimi nilikuwa nimeweka mafuta ya kutosha, ndio maana nilivyogeuza sijaongeza tena mafuta. Unaendelea kuvizungusha mpaka vinakuwa brown hivyo kama unavyoviona. Hapo nimeshatoa viwili ambavyo tayari vimetangulia kuiva, na hivyo vingine almost vimekuwa vimeshaiva. Nitatoa vitumbua vyangu kama vikishakuwa na rangi hiyo, nitaviweka pembeni.
Nitakuja kwa awamu ya pili. Na kule pembeni kama mmeona kuna tissue, kuna pepa ile. Ile pepa, ile tissue nimeitumia kuiweka ili iweze kufyonza mafuta. Kwa hiyo nimeitanguliza, nimeweka bakuli langu, then nikaitanguliza ile, ndo nikaja nikaweka vitumbua juu ili viweze kunyonya mafuta wakati vinapoa. Hapo naweka mafuta yangu, ni awamu ya pili. Naweka sasa mchanganyiko wangu kwenye pani yangu. Mchanganyiko wangu umeisha sasa hivi, umebaki tu wa vitumbua vitatu kwa sababu nilipika vitumbua 10. Yaani nilichanganya mchanganyiko kwa ajili ya vitumbua 10. Kwa sasa hivi nitaenda kuviweka hivyo vitumbua vitatu, lakini mafuta nitaweka pande zote ili kuepusha ile pani yangu kuungua na kukakamaa. Kwa hiyo nimeamua tu kuviwekea mafuta huku kwingine ambapo hata siweki hivyo huo mchanganyiko au sitengenezei vitumbua ili kuweze kuwa na kwenyewe kuko hai. Kama hivyo kuna vitu vimedondokea na vitoa. Na nitatoa hizo mabaki kama kawaida yangu na kutakuwa kusafi. Then nitaendelea kuvigeuza vitumbua vyangu na kuvizungusha ili niweze kupata rangi nzuri na sio ile ambayo inaungua ungua. Kama mnavyoona jamani, vitumbua vyangu vimeshaiva hivyo, kimoja kingine tayari nishakiweka, na hivyo naenda kuvitoa. Naonyesha jinsi ambavyo unatoa kwa yule ambaye hujawahi. Jamani, mimi ni mara yangu ya pili. Unatoa kama hivyo, unaweka, unatoa tena, unaweka. Very simple. Ni wewe tu kupractice. Naona hivyo ndo vitumbua vyangu vya kunywa chai vya leo. Kama mnavyoviona viko 10. Only 10 pieces ndio nitavitumia leo kama unavyoviona hapo kwa uzuri kabisa. Jamani, msisahau kusubscribe please hapo chini, na pia kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uweze kupata notifications katika kila kipindi ambacho nitaposti. Utakuwa uko updated na kila kitu ambacho mimi nitakifanya. Leo nimepika vitumbua. Stay tuned kwa ajili ya somo lingine la mapishi, makeup, sijui elimu ya biashara, vyote kwa pamoja utavipata katika channel yangu. Mpaka wakati mwingine, bye.